Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Timu ya Simba Sports Club imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC Football Club kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambako KMC walikuwa wakiutumia uwanja huo kama uwanja wao nyumbani, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Ni baada ya uwanja wa Karume kuweza kutumika na AFCON, ambako ni miongoni pia mwa wakati ambao Simba wenyewe pia wamepata makazi yao kule Morogoro, na wameendelea pia kuwa kule kutokana na uwanja wao waliokuwa wakiutumia kama uwanja wa taifa wa nyumbani kuweza kutumika na AFCON, ambako watasubiri paka imalizike na hapo ndipo itakapokuwa wanarejea tena. Mabao ya Simba ilifungwa na Emmanuel Arnold Okwi dakika 22, John Raphael Bocco dakika 83 na kuipeleka Simba kwenye nafasi ya pili baada ya kufikisha pointi 66 na kulingana na Azam Football Club wenye pointi hizo hizo, lakini wakiwa na wazidi na magoli yale ya kufunga na kufungwa. Lakini licha ya Simba kwenda mapumziko akiwa mbele ya bao 1-0 dhidi ya KMC, lakini KMC wenyewe walijituma kwa nafasi zaidi ya mbili walizozipata na kushindwa kuzitumia vyema katika mchezo huo. KMC walitumia takriban dakika 10 kuonyesha makeke, lakini baadaye waliweza kuzimwa ghafla. Ilikuwa ni dakika 22 striker Emmanuel Arnold Okwi alipoandikia Simba bao la kwanza akimaliza vyema mpira wa faul ya James Kotei baada ya Yusuf Ndikuma na kumchezea rafu John Raphael Bocco Papa, captain wa Simba Sports Club. Hata hivyo, Bocco alikosa mabao ya wazi mawili ikiwa ni kuanzia dakika 14 aliposhindwa kumalizia pasi safi ya Meddie Kagere, pia dakika 26 Clatous Chota Chama shuti lake iliyotoka nje kwa kama haitoshi tena Bocco alikosa bao lingine dakika 42, alijikokota vizuri na mpira shuti lake likatoka nje. Lakini hata hivyo KMC chini ya kocha wake Etienne Ndayiragije alifanya mabadiliko mapema na kumtoa Aaron Lurambo na kuingia Kevin Akijiri dakika 20. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco amesema amejiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata na wanachoshukuru ni kupata alama tatu na ushindi kwao ndo kitu ambacho wamekidhamiria na hakuna kingine ambacho wanafikiri kwamba kinaweza kikasababisha kwamba wakachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao kwa mpaka sasa pia kuna hujuma nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na ligi kuu, ikiwa ni pamoja na ligi paka ilipofikia sasa wanapambania, lakini hawafahamu kwamba zawadi inaweza kuwa ipi. TFF kwenye hili nadhani pia kuna jambo la kujifunza kwa mwaka huu. Mwaka mzima unapita mpaka sasa tunaelekea mwishoni, hatujafahamu mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, na ndio maana tunahitaji kwa staili hii. Miaka iliyopita unaweza ukataja Ligi Kuu Tanzania, Vodacom Tanzania Bara, lakini kwa sasa hakuna mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, na timu zinapambana kweli kuweza kuchukua ubingwa, lakini si katika kuhakikisha kwamba watapata chochote kitu. Kwa ushindi huo Simba imeikaribia Young Dar es Salaam Africans ambako ipo kileleni ikiwa na pointi ama alama 74, ikiwa ni tofauti ya alama kadhaa, ambako katika mchezo huo Simba ukipiga mahesabu ni alama takribani 8 ambazo Young Dar es Salaam Africans wameweza kuwapita Simba Sports Club, lakini wao na Azam wanalingana. Simba wanaongoza wakiwa kwa alama za magoli ya kufungwa na ya kufunga, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kuweza kufahamu kwa kina nani ni nani kunako ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tusubiri kuona Simba mchezo unaofuata ni dhidi ya Biashara United ambako wanaelekea kule Musoma, anazungumzia Mara, ambako wataenda kucheza na wenyeji wao Biashara United, na katika kuhakikisha kwamba kocha aliyoko Biashara United kwa sasa alikuwa mbao na aliweza kuwafunga Simba. Kwa hiyo tusubiri kuona utakuwa ni mchezo wenye ushindani, na pia Simba kama wataibuka na ushindi katika mchezo huo, basi watakuwa wametengeneza miongoni mwa njia nzuri pia kuelekea katika kutoa ubingwa na kuwakaribia zaidi wale wanaoshikilia nafasi ya pale juu Young Dar es Salaam Africans, ambako sasa wamekuwa hawana mwendelezo mzuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika hali ya uchumi katika klabu yao ya Young Dar es Salaam Africans. Mimi naitwa Kevin Novati. Cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia ni follow kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter yangu kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Alafu baada ya hapo tunakuwa tunapeana taarifa zingine mbalimbali kupitia social network za kwetu, lakini pia usisahau kutufollow Dream Online TV kupitia Instagram account yetu. Baada ya hapo pia unakuwa ni sehemu ya wanafamilia, unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii nzima baada ya kusikiliza na kuweza kuipatia ufafanuzi na kupata chochote cha kuandika. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia. Hakikisha una subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unapokea taarifa zote mbalimbali kupitia hapa.
Hapa hapa Dream Online TV. Wakati ulio mwema kwako.